Today tumesimamisha like almost 18 people. If you want to know how much we've tried now. 11 of them wamesubscribe. Wale wengine wamesema sijui kama wanaenda kusubscribe ama waende kusubscribe. Hebu chukua hawa. Chukua hawa tujaribu.
Oh, hii ni vizuri.
Excuse me guys, excuse me. Hello sir. Mambo bro. Sasa.
Poa sana. Yes.
Mambo mami.
Poa.
Oh, mnanipita mbio ni kama mnaelekea pahali mbio sana. Mi naitwa Peter.
Yes.
Mi ni YouTuber bro.
Yes.
Sasa nimewaona nikasema niitishe subscribers. Mnisubscribe kwa channel yangu.
Sahii na venye tuko na haraka kidogo.
Eh, tafadhali. Aki mami, kusubscribe kwani ni dakika ngapi? Mi niko na channel nzuri sana. Hata huyo ni jamaa wangu, msishangae ni nani huyo anasonga. Mi niko na channel moja inahusika na mambo ya familia ambao tunajaribu kuelimisha watu venye wanaweza boresha familia yao. Na mi naomba tu subscribers. Nimewaona nikasema niwaombe roho safi tu mnisubscribe kwa channel.
Si wache ikuwe siku ingine. Kwa sasa tuko na haraka kidogo,
Aki please bro. Aki huh?
Mm.
wache ikuwe siku ingine.
Aki si mniachie tu hiyo subscriber. Imagine nimesimamisha, ona. Nimesimamisha almost watu 18 leo. Only watu 11 wamenisubscribia.
Lakini sio kwa leo, ni siku ingine tutafanya namna hiyo.
Eh. Cheki, mimi hata huku si ati ni kwa ubaya, ona hii. Tuko hata na lunch. Tuko na lunch hapa, tunaweza nunua hii channel yetu as in ina support. Ni kitu ina support. Niko na hapa shilingi 3,000. Mnaweza jishindia ka lunch hapa ya dakika moja tu, tafadhali. Mi naomba tu, naomba tu tafadhali.
Ah,
Tumetoka kwa hoteli, just it's okay.
Eh. Eh, najua umeshiba but mami, si hii 3,000 unaweza nunua nayo ka kitu pale kwa nyumba, maybe ka shopping kidogo,
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
ah,
ka nyanya huwezi kosa kununua na hii. Hebu angalia, ni pesa legit by the way.
ai, eh,
Ni pesa legit. Mkinipea tu like one minute kwanza, mkiweza niruhusu niwaulize maswali za kifamilia kidogo.
haitachukua muda lakini
Na wacha nikuulize, unadili na maneno na family advisors or unadili na nini?
Haiwezi chukua muda. Yes, exactly. Fanyeni hivi, simnipee dakika 10 tusimame hapa kwa hii kivuli alafu niwaelezee.
Yes.
Dakika 10 tu.
Dakika 10 si ni mingi sana.
ah, eh,
Okay, tutafanya ikuwe dakika 7.
Tulikuwa na haraka.
Dakika 7. Naenda kwa Bayela, si umeona ni nzuri?
mm,
Eh, dakika 7 tafadhali kuja.
Tusikie anatuambia nini kidogo.
Kuja kuja
mm.
Yes.
Director, wako free. Huyu jamaa tukitupiga picha inaenda kwa channel. Kwanza hebu angalia channel yangu kwa hiyo simu yako uone.
Inaitwaje hiyo channel?
Inaitwa Peter 254.
Mhm. Oh.
Peter si Peter ya Peter, Peter ya Pita.
Mhm. Okay. Sawa.
Si ndio hii. Alafu unafinya subscribe.
Okay. Mhm.
Bro, hata wewe unaweza ni subscribe ndio tuongeze hiyo namba.
Okay.
Lakini mama si atanionyesha.
Eh? Eh? Ah, wewe subscribe, tuko subscribe ni.
Mama atanionyesha sababu ushamwonyesha. Tukifika kwa nyumba atanionyesha.
Unaona show kama hii. Hii ni ya jamaa tulifanya show yake, ni jamaa wa kutoka USA. We met them with the wife. Unaelewa? Tukafanya interview ya street, tukijaribu tu kuwauliza changamoto zenye ziko kwa ndoa na venye zinatatuliwa, na kutoka hapo walijishindia hiyo lunch.
Yes. Yes.
Na sisi watu wetu wenye wana watch hiki kipindi yetu ni watu wenye wanapenda mambo ya ndoa.
Mm.
So wakipata watu wawili, sijui kama nyinyi mko kwa ndoa ama nini, because najijazia.
Wacha nikuulize, na hii kipindi yako huwa mnapatianga promotion kwa watu wako kwa ndoa ama
Kwa watu wenye wako kwa ndoa kama mimi saa hizi kama mko kwa ndoa si kipindi yenu, ni kipindi tu kama labda huyu ni mama watoto or something like that.
peke yake? Mhm. Yes. Mhm. No, ni kitu na concern na family matters.
Ni family matters.
Yeah.
Okay.
Huyu anaweza kuwa ni nani wako?
Huyu ni mke wangu.
Oh, ni bibi yako.
Yes, ni mke wangu.
Perfect. Mami, perfect.
Yeah.
Listen.
Yeah.
Mimi nataka mchukue tu dakika 5. Mni-encourage watu hapa kwa hii channel yangu. At least watu wenye wanataka ku give up mambo ya ndoa waone kuna watu wengine pale nje wenye wako kwa ndoa na ndoa yao inaendelea vizuri. Mimi naitwa Peter. Bro, wewe unaitwa?
Yes. Naitwa James.
Wewe unaitwa James. And mami, wewe unaitwa Madam
Yes.
Mercy.
Mercy.
Yeah.
Mercy and Mr. James. I hope sitasahau.
Yes. Yes.
Mercy and Mr. James, mimi kwanza nimeshukuru sana nyinyi kuchukua time yenu na mimi sitawaweka hapa sana.
Asante. Asante.
Mimi ningetamani tu kuuliza, ndio mkuje mkue kwa ndoa.
Yes.
Mlipatana mwaka gani kwa saizi? Mmekaa kwa muda gani?
Huyu mke wangu tulipatana pale town, tulikuwa na crusade pale Uhuru Park. So kwa ile harakati ya kuweka security katika eneo lile, sasa tulipatana hapo.
Oh, kulikuwa na crusade Uhuru Park.
Yes.
Okay.
Na unajua serikali kitu yoyote ikifanyika mahali lazima muweke security.
Oh.
Security kwa wananchi.
So wewe uko kwa serikali ama yeye ako kwa serikali?
Mimi ndio niko kwa serikali, nafanya kazi na serikali.
Oh.
Yes.
Wow. Mom, how long time ago was that? Hiyo ilikuwa ni muda gani uliopita?
Tumekaa miaka 3.
Mmekaa miaka 3.
Yes.
Wow, you guys are already, you are approaching 5 years.
Yeah.
The
Yeah.
Yes.
next is 10.
We are trying.
Yes.
Hizi miaka 3 zenye mmekuwa kwa ndoa zimekuwa aje kusema kweli mami? Changamoto ziko?
Kuna changamoto, kukosana, yeah, haikosi.
Haikosi. Nyinyi mshawahi pigana?
Hatujawahi pigana sababu unajua mke ni wa kupembelezwa.
Mbona unacheka?
Mke ni wa kupembelezwa na vita sio mzuri kwa ndoa. Mke ni wa kutunzwa. Yes.
Mami, hizi miaka 3 Mr. James hajawahi kupiga wo?
Mm-mm. Labda tu kugombana, mnaongea, mnaelewana.
Ama unampiga? Okay.
Familia ni kukosana tena mnakaa chini mnaongea, mnapata suluhisho.
Oh.
Yes.
So unajaribu kusema ya kwamba kwa familia mambo ya kupigana ni kitu ya kawaida, na wakati watu wanapopata shida ya kupigana pale, wanafaa waketi chini
Yeah, ni waongee, waongee.
Wasuluhishe maneno yao.
waongee, wasuluhishe maneno yao.
Yeah, within the family. Yes.
So nyie hamjawahi fika pahali yenye labda umempiga ukamfukuza arudi kwao ama kitu kama hiyo, ama yeye ametoroka amebeba bagi yake akaenda kwao?
Hiyo kitu haijawahi fanyika katika nyumba yetu sababu kuna vile tunaheshimiana kati ya bwana na bibi. Lazima mkuwe na heshima sababu na watoto wako pale. So lazima muonyeshe njia mzuri kama familia.
Mko mpaka na watoto?
Yes, tuko na watoto watatu ya.
Oh, wow. Wow, mko na watoto watatu?
Ya Mungu ametubariki na watoto watatu.
Watatu.
Wow. You've been married for 3 years and you have got 3 kids.
Yes. Yes.
Yes.
That is a blessing.
Yes.
How?
Yeah.
Wow.
Yes.
How old is your first one?
My
She's 10 years. She's 10 years.
Your first born is 10 years.
Yeah.
And second?
8 years.
Well, ni mimi ndio sikupita hesabu na unajua mimi hesabu nilipata A.
yeah.
Me in high school I got A in hesabu na hii hesabu iko tricky. If you guys met 3 years ago, how do you people have got a 10-year-old baby and 7?
Yes. Huyu mke wangu wakati tulipatana na yeye, tukaongea na yeye, akanieleza, akaniambia ako na watoto. Na mimi roho yangu ikafurahia sababu nilikuwa nimejipanga bora nikipata mke mwenye ako na watoto, mimi nitafurahia sababu nilikuwa tayari nimejipanga nikuwe na ndoa. So ndio maana nikamchukua na watoto.
Oh. Oh, so 3 years ago when you were meeting already you were blessed with the kids.
Yeah.
Oh, that is
Yeah.
Yeah.
awesome. Awesome. How is the experience? Kuna watu wenye wanasema kuna changamoto kupata mama na watoto ama imework tu vizuri na wewe?
Watoto ni wa Mungu, pia sisi ni wa Mungu. Kama umempenda pia, umependa na watoto pia. Yeah.
Mami, wanasemanga ati wanaume wakikupata na mtoto ndoa haikui smooth, kuna mashida huko ndani. Has there been a problem that you came with your kid into this marriage or vitu zimekuwa tu sawa?
Hapana, vitu zimekuwa sawa. Amenikubali na watoto. Anashughulikia kila kitu, so sina tashwishi.
Okay. So when you met you had got 2 kids.
Yeah.
And now you guys have a third one
A third one,
Yes.
together.
yeah.
Yes.
Wow, congratulations.
Yeah.
Unaona Mungu hata pia amewaonekania anainua hiyo ndoa yenu.
Thank you.
Yes.
Thank you.
Yeah.
Oh, that is so nice.
Yeah.
That is so good. Bro, kwa hii channel yetu, our aim is to encourage people to fall in love, to grow in marriage and to expand their families.
Yes. Yes. Yes.
Na mimi nataka kutumia example yenu kuencourage watu, maybe mama mwenye ako na mtoto pale nje na anadhani ya kwamba hawezi pata mapenzi. Madam, umesema ni Mercy.
Mercy, Mercy.
Madam Mercy hapa ametuthibitishia ya kwamba kuna watu wazuri wenye mnaweza patana na mlee watoto wenu venye wamepatana.
Yes.
My friend, wanasema ndoa kitu moja yenye inaharibu ni cheating, ya kwamba watu si waaminifu.
Yes.
Na hii channel yetu inahusikanga na kitu inaitwa loyalty test.
Yes.
Na loyalty test inakuanga tu ile kuangalia kwa ndoa, huyu mzee ako loyal kwa huyu mama ama huyu mama Ako loyal kwa huyu mzee.
Yes. Yes. Yes.
Na ndio maana tulianzisha channel na kuna wafuasi wetu huko wenye wanatutumianga pesa. Hii pesa si yangu.
Yes.
Wanatuambianga enda pale kwa street. Ukipatana na bibi na bwana, angalia kama wako loyal.
Yes.
Ukipata wako loyal, si wanajishindia yao pesa yao shilingi 3,000. Na sasa mimi ninataka kuwapeleka kwa hiyo process. Tuangalieni tu kama sisi tuko loyal. If you guys are loyal, first of all I'll invite you to our studio. Mkuje muongeleshe watu kwa TV yetu, na pia kuna hiyo token na bado kuna promotion zingine zenye tunaweza wapea.
Yes.
Yes, it is called couple, inaitwa couple challenge. Kuna jamaa wangu wa USA aliniambia si couple, ni couple.
Yes.
Couple challenge. Mimi nataka tufanye couple challenge moja na inaanza na swali. Umewahi shika simu ya mzee?
Ah, huwa nashika.
Umewahi shika simu yake?
Najua pin.
Hadi unajua pin yake?
Najua.
Ah.
Yeah.
Unashikanga ukiangalia nini huko ndani?
Hatufichani kitu yoyote.
Eh.
Yeah.
Unashikanga simu ya mama ama ni yeye anashikanga yako?
Mimi sishikangi yake, yeye anashikanga yangu.
Kwa nini wewe ushiki yake?
Sababu simushuku kitu yeyote.
Eh.
Tangu tuoane mimi ninamwamini tu ni mke wangu na
Eh. Kwani watu wenye anashikanga simu ni watu wenye wanashuku kitu?
sababu utaweza pata maybe message kutoka kwa mdosi wako, maybe tunafanya na wanawake ni wadosi.
Eh? Ehe.
Ushike simu maybe amekutumia message ya kazi.
Ehe.
Akiangalia ataanza kusema mko na urafiki na yeye.
Oh.
So mimi nilimweleza nafanya kazi
Eh.
na wanawake na wanaume pia.
Mm. Mm.
So kuna wale marafiki tulisoma nao, wengine anakutumia message pia.
Mm. Mm.
So nikamweleza hivyo.
Oh.
So mimi huwa sishiki yake, lakini yeye anashika yangu.
Mm. Oh.
Kwa hivyo ananielewa.
Mami, venye unashikanga hii simu yake, umewahi pata kama labda kuna kamwanadada mwingine anajaribu kuingiza mguu yake kwa ndoa yako kuharibia ama something like that?
Sijaona. Kwa sasa bado.
Mm. Sasa mimi nataka tufanye hivi. Director, haraka haraka, sawa? Hao wageni wetu washinde pesa. Leo hii. Baba, umesema
Baba Caleb.
Baba Caleb.
Yeah.
Baba Caleb na Mama Caleb. Mama Caleb, leo nataka tushike hii simu ya Baba Caleb tukiwa na wewe, na Baba Caleb wewe ushike hii simu yake. Tuangalieni. Mimi nikipata nyinyi ni waaminifu, the next minute nitakuwa ninawasindikiza mnaenda zenu.
Na kwa nini leo ikuwe hivyo sababu hatujawahi fanya hivyo.
Ah, sasa unajua hii ni ya TV. Sasa hizi watu wanawatch hadi kutoka USA, hadi kutoka Canada, unaelewa? So we are just doing some fun for the TV. Si mna watching hizi vitu kwa TV?
Lakini sisi tunaaminiana. Tunaaminiana, tunajua.
Actually, mi nataka watu wenye wanaaminiana.
Yes.
Ndio tu encourage watu waaminiane huko nje. Mi nashtuka sana moyo nikipata watu wenye waaminiani.
Yes. Yes.
Yeah.
So if we can prove to people that venye tunaaminiana we are still loyal. Imagine you are going to be even celebrities in our TV. TV station yetu iko kubwa anyway.
Yes.
Yeah, iko kubwa. Na hii ni kitu ya 1 minute. Wewe umpe, hebu shika hii yake.
Wacha leo tu tujaribu tuone.
Hebu shika hii yake.
Hiyo kuaminiana kwetu wacha tuone tu leo.
Shika nikuonyeshe. Na wewe shika hii yake.
Yes.
Sasa weka password hapa. Wacha yeye atuweke. Hebu tuweke, mzee naona anaweka hiyo
Wacha
Mm.
password haingii kama ulibadilisha.
kama ni ile ya zamani ni kama alikuja akabadilisha.
Aha. Haya. Na wewe tuwekee hii.
Wacha tuone. Wacha nimwekee yangu. Wacha tuone hiyo.
Wacha tuanze na hii simu ya mama. Leta, usidelete kitu.
Wacha niweke, wacha nimweke sidelete.
Usidelete kitu. Wacha tuanze na hii ya mama. Mami, si tangu tuanze hii show yetu tukiangalianga simu huwa tunapatanga vitu zingine zenye zimefichwa.
Mhm.
Kuna uwezekano ya kwamba umeficha kitu kwa hii simu yako? Labda kitu hutaki bwanako aone.
Hapana, hapana.
Hakuna kitu umeficha?
Hapana.
Tunaweza angalia. Driver USA. Kwani ushawahi enda USA?
Hapana. Sijaienda.
Na uko na driver USA wa kufanya nini? Hebu tuone wewe driver USA. Kwani driver USA na ni wa hapa tu Kenya?
Mm.
Si Isiolo wako Kenya.
Huyo
Unafika Isiolo saa ngapi? Nafika Isiolo jioni nini?
huyo ni rafiki tu.
Nitakuja na makaa. Nitabeba makaa kwa lori. Oh, ni kama mtu analeta beba lori. Analetea makaa.
Nicholas, you look so pretty today. Thank you. Nicholas ni nani? Mwenye anakuambia you look so beautiful today.
Ni rafiki yangu wa high school.
Hakuna kitu inaendelea kati yenu?
Tulikutana na hakuna.
Hebu tuweke kitu kwa hii simu yako uone. Bro, this thing we usually do it to encourage families.
Yes.
Kuna watu wenye wanadhaningi ati kazi yetu ni maybe to waste people's time ama kujulia watu mastori zao.
Yes.
But let me tell you, kuna mtu mwenye ako karibu ku give up kwa hii mambo ya ndoa.
Yes.
Na wakati anaona watu kama nyinyi inawatia moyo, especially wakisikianga ati mmewahi kosana na bado mko pamoja.
Yeah.
Kuna wengine wamekosana saizi na wako karibu kuachana. So inawatia moyo.
Ni kweli changamoto ziko kwa familia na ni kuvumiliana. Yes.
Hata kama we ni sister yangu and I love you, siwezi nikakupea 60,000 alafu unirudishi. Oh, huyu ni sister hataki kurudisha doa ama nini? Nimeona hiyo part I love you.
Eh,
So nilikuwa nadhani mtu mwingine ameandikiwa I love you.
hapana, hapana.
Ulimkopa pesa akakataa kurudisha?
Eh, amekaa nayo sana.
Blood sister ama?
Yeah,
Ama hao masizi wa kupatana nao kwa
ni blood sister.
Imagine sioni kitu kwa hii simu, kwa hii simu yako. Uko na simu ingine?
Ah, niko natumia tu hiyo moja.
Hebu acha tuangalie direct messages. Kama kuna mtu. Mark, usidhani mimi ni malaya unacheza cheza nayo huko nje. Kama hautaleta mzigo yangu. Oh, hii ni kama biashara. Sitaki kusoma za biashara. Oh, seminar, seminar. Uko kwa group sana za seminar. Kwani unafanya kazi gani mami?
Nafanya na NGO.
Oh, because group zako zote ni kama seminar meeting, seminar meeting, seminar meeting.
Yeah. Yeah.
Ah, unafanya na NGO?
Yeah.
Mnahusika na nini?
Mambo na community. Yeah.
Oh, that's beautiful. Bro, like you see, your wife is loyal. She's clean.
Yeah, na ndio maana nakwambia huwa ninamwamini sana. Namwamini sana.
Unaweza angalia hii simu yake kama kuna kitu wakati tunaangalia hii yake.
Acha niangalie nione.
Unaweza kama kuna pahali unatakanga kufika, unaweza angalia gallery uangalie labda ni picha gani zinakuwanga huko.
Sijawahi angalia lakini leo wacha tu niangalie.
Mama Shavi anakuambia mzee mzima kama wewe anafua peke yake aje? So utafute bibi na ukishindwa unioe. Ama unadhani siwezi nikakupenda? Hiyo kupenda ndio nimeona. Mama Shavi anakuuliza unafua peke yako, huyo ni nani?
Mnaongeanga na Mama Shavi?
Kwa nini anafua peke yake? Unafuanga?
Ni ile unajua mtu akiona unakaa vizuri, mtu anatamani akuje akae na wewe. Lakini already niko na mke mwenye.
Kwani wewe umfuange?
Namfulia, namfanyia kila kitu.
Yeah. So akiniona anafikiria mimi ndio ninafua. Yeah.
Hakuna kitu kingine inaendelea kati yenu?
Hakuna kitu kingine inaendelea.
Unajua huyu Mama Shavi?
Eh, namjua. But sijawahi dhani wanaongea hata.
Ujue anatamani vitu zako.
Sijui, sina habari.
Juu chef I loved the cooking. Birthday ya huyo mtoto wa pili pia utakuja. Oh, huyo alikuja kuwapikia wakati wa birthday.
Eh, alikuja.
Naona I loved your cooking. Sasa hizi saa kitu yoyote iko na love inakuja inajionyesha hapa.
Mhm.
Bro, uko na app lock. Ni nini umelock kwa hii app?
Na kuna mambo zingine za kazini, so
Ni za kazi tu.
ni za kazi tu.
Hebu tuweke hiyo app lock tuone.
Ni za kazi tu, so
Kama ni za kazi hatusomi. Kama ni kitu umeficha, tunaona.
niko na email za kazi, so
Na mbona una lock?
So labda nikiacha kazi, simu iko kwa charger, mtu ataweza enda afanye nini afu aangalie.
Ah, ni vitu za kazi. Inakaa ni vitu za kazi. We, for the first time nimepata loyal couple. Text messages. Uko na WhatsApp GB kweli? Ama business? Director, today it looks like it's our lucky day. We found the most loyal couple.
Sisi tunaaminiana sana.
Wewe pia uko na Uplock. Hiyo simu yake pia iko na Uplock.
Ni kama ashaweka.
Uplock unajua unaweza fichanga una si ndio hii iko na Uplock. Hebu niwekee hii password ya Uplock. Kwa nini umelock WhatsApp moja huko?
Nimelock sababu ya kuna vitu naweka hapo.
Umelock WhatsApp. Unajua ukianza kulock WhatsApp huko watu sasa wanaanza kudhani labda kuna
Saa zingine watoto wanaingia wanacheza na simu.
Mimi sipendi deal haziingiani. I hate incompetence. Deal gani haziingiani? Ebu shika hii simu yake we pia. Angalia angalia.
Wacha angalia asiseme ni mimi tu nimeona yake, yeye hajaona yangu, lakini ameizoea kuona.
Hebu nione kitu hapo.
Naiona kila siku.
Wacha angalie tena.
Guys, this thing is clean. I love you. Not really, dear. Umesema Mama Caleb.
Yeah.
Baba Caleb?
Yes.
Hebu dakika moja. Hebu tuongee na Baba Caleb kitu hapa sekunde moja. Kuna kitu nimeona hapa kwa hii simu ya mama watoto na ni kama kuna message hapa.
Yes. Yes. Yes.
Sijui kama unaona vizuri. Hebu kuja. Ai, huku kuna maji. Ngoja ngoja. Wewe wewe. Wewe. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Nilikuwa nataka tutoke kwa hii jua. My husband is around. Stop calling non-stop. I miss you, honey. The nurse. Kuja, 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 kuja. Director wangu ananiambia hatuonekani vizuri sababu ya hiyo jua. My husband is around.
Yes.
Stop calling me non-stop.
Yes.
I miss you honey. Unaweza nisaidia kusoma hii? I miss you, honey.
Yes.
Then nurse alikuwa anasema kuna mama alikufa alizaa juzi.
Alisa juzi anaweza taka mtoto, anaweza taka mtoto mwingine.
Unaweza Unaweza taka mtoto mwingine?
Mwingine.
Yes, nataka mtoto.
Yes. Taka mtoto. But wa 6 months old. Kuna yule jamaa tulimeet Hurlingham, nilimshow niko na mtoto wa 6 months. So if I can get that age ni sawa.
Na si
Na si umpea huyo bwanako huyu mtoto ama yeye haufanyi biashara na yeye.
na yeye.
Huyu already analea watoto wawili, siwezi nikamuongezea mwingine. Yeye ndiye akona akina Caleb.
Caleb na
We,
hii ni siku ingine.
good morning, what's going on? Haukuji? Niko kwa kitanda. Naelekea stage na kamu nikuletea Predator ama leo uko na nguvu. Ninunulie Predator na njugu. We, hiyo kitu yako leo isimame please, ni kubwa. Inaboo kama haisimami na niko na nyege.
Inabo.
Nilikuchagua because you are still a young man. Ama uko na wamama wengine huko nje. Not really dear, I love you. Leo nikakuandalia kama bajia.
Hii message nimepata kwa hiyo app yenye ilikuwa imefungwa.
Na huyu mke vile nampenda hivi
Ni kama ako na mtu.
na vile ninamwamini, Tangu nimuoe.
I miss you and then nurse alikuwa anasema kuna mama alikufa alizaa juzi. Unaweza taka mtoto mwingine. Kwani bibi yako anakuanga nurse?
No, kwangi nasi.
Anafanya biashara ya watoto?
Ananiambia anafanya na insurance. Yes. Kumbe huko anakujanga ananidanganya, alinidanganya tu. Ananionyesha tunapendana, kumbe ni uongo.
Na hii ni kama amemwandikia saa hizi.
Eh?
Hii ni kama hata dakika 25 minutes ago.
Ni kama anaelekea stage, eh?
Mnaenda wapi saa hizi kwani?
Tulikuwa tunaenda soko, lakini sasa vile nimeona hii, sasa siendi soko. Wacha aende soko, nimwambie niko na kashughuli, nimeitwa huko nyuma na rafiki yangu, nimwache aende. Wacha aende tu soko. Lakini kitu tutafanya, tutamfuata tu.
Tumfuate?
Yes.
Tumfuate wapi?
Tunamfuata tu. Akitangulia mbele, tutamfuata kutoka nyuma.
Hebu. Naelekea stage na kam. Nikuletee Predator ama leo uko na nguvu. Ni kama anaenda pahali.
Yes. Yes. Ni kama ameitwa pahali, amealikwa pahali. Na ananidanganya tu.
Na si wewe ndio umeniambia unaitwa Baba Caleb?
Yes. Huyu mke wangu, unajua nilimpata na akaniambia kuna watoto wawili. Sasa mimi na yeye wetu ni mmoja. Hao wawili nilimuoa nao. Yes. Sasa ni kama huyu wa kwanza na wa pili ni wa huyu mwanaume. Sasa bado hawachaachana, hata kama nilimuoa hawachaachana bado.
Hata shuku tumekaaje? Si unaona tufanye aje because si anaenda kuona tumepata hizi messages.
Wacha nitume, wacha ni forward kwa simu yangu. Sasa ndio nitafute pini vile tutamfuata.
Na siendi ako na simu yako anaenda kuona umeforward ama forward kwa simu yangu.
Wacha
Forward kwa simu yangu. Forward ako na data 0715 47 48 03. Piga di screenshot utume. Screenshot inapigwa na hapa na hapa, finya hapa na hapa. Haya, tuma kwa hiyo namba tena.
Wacha nifinye tu nitume ndio tutaipata.
Lakini sasa mnajua shida ni yeye ako na pesa yangu na amfai kushinda pesa kama mmoja wenu ana cheat because hii inaonyeshana ana cheat.
Hata umefanya vizuri kwa sababu sisi singejua hii. Wacha niseme ni Mungu amekutuma. Sababu hii maneno yote sisi kwa ninajua. Hata ndio huyo anakuja. Mbona wewe leo unakaa hivyo?
Si nimetoka kwa nyumba nikiwa hivi.
Maneno ya marangi mimi sitaki.
Sasa nimetoka tu nikiwa hivi.
Hapana.
Mbona hukuniambia tukiwa kwa nyumba?
Hapana. Sikukwambia ufaa hivyo wewe.
Kwani kuna shida?
Yes.
Tumekuwa vizuri sasa
Hizo nguo sio zako wewe.
Ai, si tumetoka nikiwa sawa. Nikiwa sawa, mbona hukuniambia ninge change kwa nyumba?
Hapana, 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 hapana. Siwezi tembea na wewe ukiwa hivyo. Siwezi tembea na wewe ukikaa hivyo.
Baba Caleb, nadhani tumemaliza mama.
Hiyo inakuwa issue, mbona inakuwa issue?
Hapana. Wewe enda mahali ulikuwa unaenda. Halafu Hapana, siendi sasa.
Na tulikuwa tunaenda na wewe. Kwa nini? Shida iko wapi?
Wewe enda tu unakaa hivyo.
Shida ni nini?
Siwezi tembea na wewe ukikaa hivyo.
Kuna shida gani?
Sitatembea na wewe ukikaa hivyo.
Shida ni nini?
No, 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 no.
Ha? Mavazi tumetoka na wewe nikiwa sawa.
Hapana, wewe enda vile uko hivyo, mimi hatutaenda na wewe.
Mi nadhani tumemaliza. Nadhani mko sawa, mmejishindia hiyo lunch. Mimi
Wacha aende kwanza, wacha aende kwanza.
Oh, tubaki tukipiga hiyo story tulikuwa tunapiga. Mlikuwa hamkuwa mnaenda pamoja?
Wewe enda kwanza.
Tulikuwa tunaenda pamoja, tumetoka pamoja.
Sitatembea na wewe ukikaa hivyo.
Sijui, sielewi shida imetokea wapi.
Sitembei na wewe ukikaa hivyo.
Kuna shida gani?
Yeah.
Ah, hakuna hata shida.
No, hizo nguo vile anafaa, mimi sipendezwi nazo.
But ungeniambia nikiwa kwa nyumba nitoe hapo.
Yeah. No, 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 no. Wakati unatoka unajua vile unafaa.
Sasa mbona
Hatutakaa na wewe wewe enda utarudi.
Na si wewe uko na simu yake.
Wewe
Hebu dakika moja. Hebu dakika moja. Kuja dakika moja. Unajua ukiendelea kupiga kelele atagundua umegundua kitu. So wewe tulia. Si tuweke microphone kwa hii simu yake na tupin location ndio kokote kwenye anaenda tunaweza mfuata. Sawa?
Yes.
Na tunaweza sikiza microphone kutoka kwa simu yake.
Yes.
Sasa wewe jifanye hatujagundua kitu kama unataka tumfuate, sawa? Unajua wewe umekasirika already, atagundua kuna kitu imefanyika. Wewe mfanye tu vizuri, oh, tumemalizana na huyo jamaa, nataka kuongea na yeye mambo ya TV kidogo, wewe enda. Hata unaweza ndio tupate hiyo story, sawa?
Sasa wewe enda.
Tumemaliza vizuri.
Sasa nitakuja. Tunaenda vizuri.
I hope kila kitu iko sawa.
Iko sawa? Ah, iko sawa, simu yako iko sawa.
Yeah. Wewe fika mahali ulikuwa nafika halafu nitakuja. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Wacha tuongee na yeye halafu tutajua vile tutafanya.
Haya.
It's okay? Okay.
We.
Yeah.
Unajua hata anaweza tuona tukimfuata. So we mpango yako ni gani?
Sasa nilikuwa nataka tumfuate pole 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 vile anaenda. Sababu si unaona alikuwa ameambiwa aende. So sasa tutamfuata tu pole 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 pole. Si nimetuma pin. Sasa tutamfuata tu vile anaenda pole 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 pole. Tujue anafanya nini.
Anaenda saizi, unamwona?
Ni kama anaenda, nataka kumchungulia nijue vile anatoka na vile anaenda. Anaenda pole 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 pole. So tutamfuata tu vile anaenda, tutamfuata tu vile anaenda. Yes. Yeah. So huyu mwanamke wangu tulipatana na yeye pale Uhuru Park. Mimi nikifanya kazi yangu ya security na yeye akaniambia anafanya kazi yake ya insurance. So tukaongea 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 tukaelewana. Nikampenda akiwa na hao watoto. So nikamwambia mimi sina mtu, wacha nimuoe tukae na yeye. Tumekaa tumekaa tumekaa, kumbe wale marafiki zake wa kwanza hajawachana na hao. Eh? Na ni kama ni Mungu alikuwa amekutuma. Singejua sababu kama ungetusimamisha ndio tuchunguze simu yake. Hii maneno singejua. Ningekuwa nina hawa watoto ninawashughulikia vizuri, shule ninalipa vizuri, budget ni yangu, nyumba ni mimi. So nimekuwa nikilinda hii familia vizuri. Lakini sasa unaona nimepata ananidanganya, bado amealikwa pahali.
Ni kama ako karibu kupiga kona.
Yeah, yes.
Tukaribie.
So wacha tumfuate tu vile anaenda, asipotee.
Asipotee. Sasa nikuulize bro.
Yes.
So hao watoto wawili wewe umewachukua kama wako?
Niliwachukua ni kama wangu. Sababu ukipenda mtu unampenda na watoto wake pia. Na unawachukua ni kama ni wako, mmepatana na yeye. Sasa hii maneno ingine ndio imeniuma roho. Imeniuma roho. Na pahali naelekea naenda kukuchukua step ingine kakali sana. Either I look for that man very seriously. Ning'ang'ane na yeye ama nitaweza hata muua. Because gharama yenye nimetumia kwa hii familia ni gharama kubwa sana. Eh? Kila kitu mimi ndio ninagharamika. Eh? Kumbe ananidanganya. Eh?
Nikuulize.
Yes.
Kwani mnaishi pamoja ama wewe unaishingi kando?
Mimi huwa ninaishi huko Thika mahali na nafanya kazi. Sasa nikaamua leo nimtembelee sababu yeye anakaa upande huu. So nikaamua kwacha nimtembelee leo nione vile yuko. Kumbe vile niko huko yeye ile mambo anafanya mimi hainipendezi sasa. Eh? What I will do, huyu mwanaume sitamwacha because now naona ni kama familia yangu inafanya nini? Inaharibika. Na ananifunjia ndoa sasa. Eh? Either nimuue ama sasa tuachane na yeye. Achague moja yenye atafanya.
Unajua kumuua itakupeleka jela wewe.
So mimi nitajua vile nitafanya hiyo kesi, nitamuua na hiyo kesi. Mimi ni mtu ninafanya kazi na serikali. Na unajua
By the way, unafanya kazi ni wewe ni watchman ama?
Na mimi nitakuwa samfanyia kitu yoyote vile nataka. Na nimejitolea.
Ah, mimi sitaki kitu mbaya ifanyike mzee.
Yeah, sababu
So wewe ndio unaishi na watoto?
Yes.
Yeye anaishi huku peke yake?
Ako huku sababu ya hiyo kazi ya yenye anafanya ni kazi anaingia saa 11 asubuhi. Masaa ya kufunga ni saa 4 usiku. Kwa hivyo yeye hange manage akae na ndani na watoto. Nikaamua niende naye, niko na mfanyikazi mwenye anakaa na watoto. Lakini sasa kama niko na yes, kama sasa ataweza kuwa na watoto na anifanyie hivi, I will kill that man na atakula risasi.
Yule ni kama
Yeah, sababu sitakaa hivyo nikiteseka na nikiumia.